Oli Nyasaye, Mwami wa bosi, ekhuchingula Papa, witsomiwe. Oli Nyasaye, Mwami wa bosi, ekhuchingula Papa, witsomiwe. Omwami wa bosi, ounyala biosi, nditsa imberi wuwo, elikomba lianje, ewe Omwayi wanje, umbonie omwoyo kwanje. Omwami wa bosi, ounyala biosi, nditsa imberi wuwo, elikomba lianje, Omwayi wanje, umbonie omwoyo kwanje. Oli Nyasaye, Mwami wa bosi, ekhuchingula Papa, witsomiwe. Oli Nyasaye, Mwami wa bosi, ekhuchingula Papa, witsomiwe.
Bila shaka tuna uwezo pale wa kuthibitisha kwamba ngoma ni yako.
Ngoma ni yangu.
Mwenyewe umeitoa.
Yeah.
Na labda pale unaandikiwa kazi ama ngoma ama unafanya vipi?
Wimbo nauandika mwenyewe. Yeah.
Na labda ulianza kuandika lini ama ulianza kugundua lini kwamba una uwezo wa kuimba?
Kutambua kipaji ambacho kiko ndani mwangu, nilijua nikiwa bado niko Sunday school ama wakati nilikuwa primary school. Kila saa unaona unachaguliwa, "Calvin utaimba, Calvin utaimba." Nikaona kwamba kuna uwezekano, pengine kuna kitu nimebeba. Na katika uandishi, nilianza kuandika mwaka wa 2018. My first song actually niliandika 2018. Lakini bado leo sijauimba. Niko nao bado na I'm trying to create something in it. Yeah.
Na labda kufika sasa umefanya kwa kazi ambazo umezifanya, kuna nyingine jikoni ama?
Ai, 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 nyimbo zipo. Nyimbo zipo. Nyimbo zipo studio, ziko bado ziko jikoni zimeandikwa. You have already recorded our collab with Sister Ivy. Inajiita Usilie, lakini bado haijakuja. Tatizo kidogo hapa na pale, but nyimbo ziko mingi tu.
Na labda umefanya kolabo na watu wepi, na labda umefanya kolabo ngapi?
So far nimefanya zenye ziko online ni kolabo mbili. Nimefanya wimbo wa kwanza na Minister Alvin Calvin. Wimbo unajiita Wa Kufanana Nawe. Kisha kuna live session ambayo nimefanya na Sister Brenda Amunga. Yeah, tulifanya live session ya 1 hour na iko mtandaoni, inaendelea vizuri sana. Yeah.
Na labda pale nikiuliza kwamba upande wa performing live, yani pale maonyesho, umefanya kama ngapi, na labda unapendelea kufanya maonyesho ama vipi?
Hey, natamani sana kufanya maonyesho, nyimbo za live session, na so far nimefanya zangu mwenyewe ziko online mbili, official nimefanya live, lakini ni cover ya nyimbo za watu ambao washaimba, lakini kuna ile live session ya studio, ile nakwambia nilifanya na Sister Brenda Amunga. Yeah.
Ya pale kufanya kolabo. Na wakati ambapo unafanya kolabo, mnaungana na mtu kutoa kazi, kufanya ngoma. Labda utueleze tu pale, labda changamoto kama gani ambayo unapitia pale?
Kufanya kolabo, kuna changamoto ambazo tunapitia. Kwa mfano, unaweza jipata unafanya kolabo na mtu na maybe hamujaelewana vizuri. Actually, changamoto huwa mahali pa kuandika pengine wimbo, unapata kwamba kuna ujumbe unataka upeanwe na wewe mwenyewe, lakini kwa sababu ni kolabo, unamwachia ule mwingine. Na changamoto ingine ni ile ya kuelewana jinsi ya hela zitakapotoka na jinsi gani wimbo utaenda kwa platform gani. Hivyo ni changamoto inakuwa pale.
Na labda nikiuliza, mmewahi toa ngoma na hela ikatoka?
Sasa hivi ile kolabo nimekuambia tulifanya na Sister Brenda, sikuwa mwepesi wa kuifuatilia kusema kwamba hela zimetoka ngapi, kwa maana ukiangalia ule wimbo saa hii online uko 13,000 views. But sijakuwa mwepesi wa kumfuatilia niseme huyo hela zimetoka ngapi, unipatie changu, kwa maana ilikuwa makubaliano ya kwamba yeye atalipia studio na mimi nitaimba kwa niaba ya, tutaimba wote kwa niaba ya nyimbo ziende kwa akaunti yake. Kwa hivyo pale sina tatizo lolote. Yeah.
Na labda kando na kuimba ama kando na kazi ya muziki, unafanya kazi gani nyingine?
Mimi bado mwanafunzi. Bado sijafanya kazi sasa hivi, lakini nilikuwa nafanya kule nyuma kabla ni join college. But